Kazi yangu ni ndogo hapa, ni kuwakaribisha watu wote waliopo hapa pamoja na nyinyi wageni wetu wakubwa na kutoa utambulisho kwa watu waliopo hapa, na wengi nitawatambulisha kwa makundi.
Sokoine cha Kilimo. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Profesa James Mdoe, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Jaji Mohamed Chande Othman, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Nitambue vile vile uwepo wa mama yetu Mama Jaji Chande, nashukuru sana kwa uwepo wako. Profesa Maulidi Mwatawala, Naibu Makamu wa Mkuu wa Chuo, Taaluma, Utafiti na Ushauri wa Kitaalamu. Profesa Amandus Muhairwa, Naibu wa Makamu wa Mkuu wa Chuo, Mipango, Utawala na Fedha. Na kwa aina ya pekee, kwa mara nyingine nitambue uwepo wa viongozi wetu wastaafu, Profesa Gerald Monera ambaye ni makamu mkuu wa chuo mstaafu, Profesa Peter Gira mstaafu wetu katika nafasi ya naibu makamu mkuu wa chuo taaluma, na Profesa Ngaga mstaafu wetu kama naibu wa makamu mkuu wa chuo mipango, utawala na fedha. Lakini tambue viongozi wengine wa chuo ambao umejumuika na sisi leo, wakiwemo marasi wa ndaki, mamidi wa shule kuu, wakurugenzi, waratibu na wakuu wetu wa idara wote mlioko hapa. Lakini kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa wafanyakazi na viongozi wa wanafunzi ambao nao wamejumuika na sisi leo. Niwatambue wageni waalikwa ambao wamefika, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Kazi yangu kubwa ni kutoa taarifa ya utekelezaji wa kipindi cha miaka 5 iliyopita na kutoa mwelekeo mpya, lakini vile vile kugusia kwenye changamoto ambazo zinakabili chuo chetu mbele ya mkuu wetu wa chuo. Lakini Mheshimiwa mkuu wa chuo, niruhusu kwanza nitoe shukurani kidogo kwa magrupu mbalimbali yaliyo hapa siku ya leo. Na kwa kuanza niombe kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na afya na kutuwezesha kukusanyika hapa. Kwa niaba ya management na jumuiya nzima ya chuo chetu na kwa niaba yangu binafsi, ninawashukuru wote mliojumuika katika ukumbi huu. Kwangu leo ni siku muhimu na ya pekee kwa sababu kuu mbili. Kwanza ni siku ambayo nimepata nafasi ya kutoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu kwa kipindi changu cha uongozi cha miaka 5 ambacho kilimalizika hapo tarehe 23 mwezi wa 4 2022. Pili, nitaeleza mipango ya baadaye ya utekelezaji wa majukumu ya chuo kwa kipindi kijacho cha miaka 5 baada ya kuteuliwa tena kuendelea kutumikia wadhifa wa makamu wa mkuu wa chuo. Mheshimiwa mkuu wa chuo, naomba nitumie fursa hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na marais wote wawili walioiongoza nchi yetu katika kipindi changu cha uongozi. Napenda kumshukuru hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kukipatia chuo chetu misaada na rasilimali mbalimbali zilizowezesha utekelezaji wa majukumu ya chuo chetu. Vile vile naomba kutoa shukrani kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na viongozi ya utekelezaji wa majukumu ya chuo katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, nikieleza mafanikio, changamoto na mipango ya baadaye ambayo tumejiweka katika kutekeleza majukumu ya chuo kwa miaka 5 ijayo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, tumetengeneza kitabu hiki kidogo ambacho kina hiyo taarifa ya utekelezaji. Kwa hiyo tuna nakala chache tutazigawa kwa baadhi yetu, lakini itawekwa kwenye tovuti ya chuo, kwa hiyo inaweza ikapatikana hapo. Na kwa leo tumeandaa presentation fupi ambayo unaweza ukaona haya mabanda kwa yalikuwa yamechakaa, lakini mabanda yote ya shamba letu la mafunzo sehemu ya magari tumeyapaua upya, tumeyapaka rangi upya na tumeyajenga upya hata sakafu. Kwa hiyo unaweza ukaona hata ng'ombe wenyewe kidogo labda wameongeza furaha usoni.
Next. Next. Lakini tumeboresha sehemu yetu ya kukamulia. Hii mashine ilikuwa haifanyi kazi. Nichukue hii nafasi kumshukuru Dr. Madara ambaye bahati nzuri nadhani kwa kazi nzuri Wizara ya Mifugo walimuona leo ni mkurugenzi wa Kakacha. Alisaidia sana kwenye kufua kwa hii mashine kwa sababu vifaa viliagizwa kutoka Australia na yeye alikuwa msimamizi mkubwa. Na hawa ni ndama walioongezeka baada ya maboresho makubwa ambayo yamefanyika. Hapa ni juhudi ambazo zinaendelea kufanyika kwa ajili ya kuwa na uhakika wa chakula cha mifugo cha wanyama wa chuo. Kwa hiyo hapa juu hili ni shamba ambalo ni picha hii ya juzi. Hili ni shamba letu la mtama ambao tunaika kwamba utakwenda kuiva. Hili ni shamba la malisho ambayo ni improved pasture. Kwa sababu sisi tuna degree inaitwa range management. Kwa hiyo mwanzo kwa kweli tulikuwa tunafundisha hao wanafunzi lakini bila kuwa na maeneo ambayo wanaweza wakajifunza na yakawa kwa mfano kwao. Kwa hiyo hii ni sehemu ya ekari 10 za improved pasture ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi. Next. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwenye kuboresha malisho ya wanyama wetu, vile vile tunalima alizeti. Ili tukipata alizeti, tukapata mtama, tukapata mahindi, tunaweza kuchanganya sasa na kutengeneza chakula cha wanyama. Na hii hapa ni mashine yetu ya kusaga chakula ambayo na yenyewe inafanya kazi. Tumeisimika, tumejenga lile jengo na inaendelea kufanya kazi. Haya ni makumbusho ya mimea vipando. Katika haya makumbusho, kwenye hotuba yangu fupi ya mwanzo kabla ya hii taarifa, nimewashukuru sana wafanyakazi wa hiki chuo kwa kweli kwa ushirikiano mkubwa sana walionipa. Nadhani wote tutakumbuka niliteuliwa kuwa makamu mkuu wa chuo hapa nikitokea nje ya hiki chuo. Nilikuwa na miaka 8 nafanya kazi serikali kuu. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi, lakini ushirikiano niliopata ni wa ajabu sana. Lakini kwa macho yangu na ufuatiliaji na watu, kwa kweli, mkuu wa chuo, naomba niwatambue mbele yako kwa moyo wao wa kujituma. Wote tulijituma na mimi nilijituma, lakini nadhani hawa Waingereza wangesema they went an extra mile. Na binafsi nimewaandalia kizawadi kidogo tu, kwa sababu hawa ni watu wanawahi kazini na nini. Nimewanunulia hizi saa, sitasema bei yake, lakini za bei nzuri, ili ziendelee kuwakumbusha muda na wenzao waendelee kuwaonesha wakawakumbusha muda wa kuja na kutoka kazini. Wa kwanza niombe kutambua mchango mkubwa wa Dr. Newton Kilasi. Mkuu wa chuo Newton Kilasi ni mhadhiri na mkuu wa idara yetu ya shamba la mafunzo. Kwa hiyo nilivyokuwa naonyesha picha nzuri za lile shamba, kwa kweli bila juhudi kubwa ambayo kwa kweli inaenda nje ya wito wa kikazi aliyofanya Dr. Kilasi, hilo shamba lisingekuwa kama leo lilivyo. Daktari, nakushukuru sana na nataka nikupe hii saa hapa ikaende kukukumbusha na Waingereza hivi. Asante sana. Mtu wa pili naomba kwa kipekee kabisa nimtambue Bi Deogracia Rajab Siguru kama yupo, lakini vile vile ndio katibu wa baraza la wafanyakazi la chuo hiki. Kwa kipindi chote alipokuwa katibu wa baraza, baraza letu limeimarika sana. Mwanzo tulikuwa na shida ya mabaraza madogo kufanya vikao, lakini sasa hivi vikao vile vinafanyika 100%. Maandalizi ya lile baraza na kukumbusha na kuanzisha anayofanya, na tukizingatia yeye ni muuguzi mkuu, ni matron hospitali yetu ya Mazimbu, ana majukumu makubwa sana. Kwa kweli dada Siguru, nakushukuru sana. Wa pili niombe nimtambue Bwana Kasmir Mkoba.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, huyu Bwana Mkoba ni mhudumu mwandamizi, anafanya kazi ofisi ya DVC wetu wa academic, ni ofisi jirani na ofisi yangu. Nilimsifu na mimi mhudumu wangu wa ofisi ya VC, lakini Bwana Mkoba kwa kweli ni mtu ambaye amejitofautisha, ni mtu mwenye nidhamu, ni mtu mtiifu na anafanya kazi zake kijeshi. Kwa kweli mchango wa aina ya pekee wa Bwana Ali Omari Mtunguja. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Bwana Mtunguja ni mratibu mwandamizi wa jeshi letu la polisi wasaidizi hapa chuoni na ndio mkuu wetu wa kitengo chetu cha usalama wa chuo. Kujitoa kwa Bwana Mtunguja, mimi kwa maoni yangu hakuna mfano rahisi. Mtunguja aliumwa, hata sasa tukimuona anatembea kidogo kwa shida, lakini hii haijamfanya rudi nyuma. Hata leo wakati anaongoza msafara wa mkuu wa chuo, gari lake halijasimama, yeye ameruka. Bwana Mtunguja, nakushukuru sana sana na Mungu aendelee kubariki. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, naomba kwa mara nyingine nishukuru tena, na tulikuwa tumeweka utaratibu kwamba nadhani tulivunja protocol. Tulisema kwamba mkuu wa chuo na mwenyekiti wakae huku ili kukwepa.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, itifaki imezingatiwa. Wafanyakazi wameomba wavunje kidogo ratiba, na utatusamehe kwa hilo, kuingiza itifaki ndogo. Itifaki hii si kwa ajili ya kumpongeza makamu mkuu wa chuo kwa hiki alichokisema, bali ni kumpongeza kwa mamlaka kumwamini tena kwa kipindi kingine cha miaka 5 ili aendelee kufanya hayo mazuri ambayo amekuwa akiyafanya katika kipindi cha miaka 5 ambacho pia amekuwa makamu mkuu wa chuo. Ameendelea kuaminiwa, ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya elimu Kibaha, mwenyekiti pale, lakini karibuni alipewa jukumu zito zaidi la kuwa mmoja wa wakurugenzi wanaowakilisha nchi katika kampuni kubwa ya mgodi ya Sota, ambao ni uaminifu mkubwa sana ambao Rais wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameonyesha uaminifu mkubwa kwake kwa sekta nyeti kama hiyo ya madini. Na la mwisho ni hilo ambalo wewe mwenyewe kuwa chuo ulimwamini tena kwa miaka 5 na kumteua. Kwa hiyo lengo letu ni kumpongeza kwa kuaminiwa huko ili aweze kwenda mbele tena kwa miaka 5. Kwa hiyo nikuombe makamu mkuu wa chuo, na ikikupendekeza Mama Happiness Chibunda iweza kusogea hapa.
Jamani, tumshangilie, makofi na shangwe nyingi kwa zawadi hiyo. Asante sana, hongera sana Profesa Raphael Chibunda.
Lakini walioanza form 1 mwaka 2022 walikuwa zaidi ya 900,000. Unaweza ukaona wamedouble. Mwakani sasa tunatarajia form 1 wawe kama 1,200,000 kutoka hawa 900,000 plus kwa sasa hivi, na ndio tunaendelea hivyo, hiyo idadi inaongezeka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapofika sasa kwenye ngazi hii lazima tufanye maandalizi ya kutosha. Nimemsikia makamu mkuu wa chuo alipokuwa akieleza kwamba kwenye mpango mkakati tulitaraji kuongeza wanafunzi 5,000 lakini ndani ya miaka 5. Inaweza ikawa wachache sana. Inaweza ikawa wachache sana sana sana. Kwa hiyo kazi tunayo sisi kama serikali kwa ujumla wake, lakini chuo specifically kwa sababu ndio watekelezaji. Naomba hilo muwe nalo wakati mkiendelea kutekeleza mkakati ambao mmejipangia.
Lakini labda niseme pia nimesikia yale matarajio yale ambayo tunatamani kuyatekeleza ambayo.
Mdoe, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Chibunda, Makamu Mkuu wa Chuo, na Mama Chibunda, Waheshimiwa makamu na naibu makamu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, Profesa Maulid Matawala na Profesa Mwairwa. Natambua uwepo wa makamu mkuu wa chuo mstaafu na viongozi wastaafu, Profesa Gerald Monela, Profesa Jila, Profesa Ngaga. Natambua pia uwepo wa viongozi wote wa chuo, wa viongozi pia wa jumuiya za chuo wa SUASO, SUASA, RAU, wageni waalikwa, wanajumuiya wa chuo, mabibi na mabwana, habari za mchana. Awali ya yote, napenda kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote afya njema na kuweza kukusanyika hapa kwa hafla hii muhimu yenye madhumuni mbili. Moja, kupata taarifa ya mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo, lakini pia kutoa fursa kwa kiongozi wetu mkuu wa chuo kuongea na wanajumuiya wa chuo. Pia natumia fursa hii kukushukuru wewe kwanza, Mheshimiwa mkuu wa chuo, kwa kumteua tena Profesa Raphael Chibunda kuwa makamu mkuu wa chuo kwa kipindi kingine cha pili cha miaka 5 kuanzia tarehe 24 Aprili mwaka 2020. Kwa niaba ya baraza tunampongeza sana kwa uteuzi huo, tunamtakia kila la heri katika kutekeleza majukumu yake. Profesa Chibunda ni kiongozi wa viongozi na kiongozi mshirikishi. Nadhani ushahidi umetolewa tosha wa rais wa SUASO, mwenyeviti wa SUASA na RAU kwamba yeye uongozi wake ulikuwa ni uongozi shirikishi. Lakini pia ni mtu ambaye mwenye dhamira, uimara, ubunifu, usikivu, na pia ambalo pia ni muhimu ni muungwana. Na ameonyesha uungwana wake kwa kutambua watu ambao wamechangia kwenye mafanikio ambayo yeye hakutaka kuyabinafsisha. Nadhani hilo ni muhimu, na hilo nadhani ni moja mambo ambayo mkuu wa chuo nadhani pia alitafakari katika kuamua uamuzi huo kwamba chuo hiki kweli kwa miaka 5 ijayo tuwe naye ili tuweze kufikisha ile ndoto yetu na dira yetu. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa chuo kwa uamuzi wako. Mheshimiwa mkuu wa chuo, pia dhima ya mkusanyiko huu ni kuwasilisha taarifa kama nilivyosema, hiyo imewasilishwa kwa
Profesa Mdoe, ndugu mwenyekiti wa baraza la chuo, Jaji Mkuu Mohamed Othman Chande, ndugu makamu mkuu wa chuo Profesa Chibunda, ndugu makamu mkuu wa chuo mstaafu Profesa Monela, na viongozi wote tulio hapa, na ndugu wanajumuiya wa chuo cha Sokoine cha Kilimo. Leo nimekuja hapa, sitakuwa na la kusema zito, isipokuwa Toa shukrani. Makamu mkuu wa chuo ametoa taarifa ambayo imekwenda kwa undani sana kwa mambo ambayo tumesimamia katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo sina haja ya kurudia mambo aliyosema. Hiki kitabu kimesema yote. Kwa hiyo mimi nataka kutoa shukrani. Shukrani za kwanza nizitoe kwa Profesa Mnela na timu yake. Huyo ndiye aliyenipokea hapa. Huyo alinipokea hapa na wenzake, wakatupa ajenda. Profesa Chibunda alipokuja tulipewa ajenda. Walikuwa wamefanya nini na nini waliona iko mbele yetu. Na katika kipindi kifupi nilichokaa nao walinisaidia sana kuelewa mazingira hapa. Kwa hiyo Profesa na wenzako nawashukuru sana. Pili, niungane na mwenyekiti wa baraza la chuo kwa kutoa shukrani kwa serikali. Mambo ambayo tuliweza kufanya hapa yalitokana na uamuzi wa serikali kuweza kutupa uwezo. Unajua nchi ilikuwa katika matatizo, tena matatizo makubwa. Na miaka mitatu iliyopita kuanzia tulipopata tatizo la COVID, hali haikuwa rahisi, lakini serikali imetusaidia katika mambo ya maendeleo, na kwa msaada iliyotoa ulituwezesha pia kwa sehemu kidogo ya mapato ya ndani tutumie kwa shughuli za. Sasa matatizo ameeleza makamu mkuu wa chuo. Inaonekana changamoto bado ni kubwa, lakini mafanikio, mimi niliye ambaye nimekuwa hapa kwa kipindi cha miaka 5 nimeona juhudi zilizofanywa. Ukiona kwa miundo mbinu ameeleza, hata pale ambapo bado kazi ni kubwa ya miundombinu ya barabara katika chuo hiki, lakini kazi kubwa ilifanywa katika kipindi hiki. Ukiangalia miundombinu, ukiangalia majengo yale ya zamani mengi sana wameyakarabati. Ukiangalia majengo mapya, leo tumekwenda kwenye jengo muhimu sana lile ambalo serikali ituwezesha, ile maabara ni kubwa. Nadhani sijui makamu mkuu wa chuo, zipo ngapi katika nchi hii zinafikia? Hakuna. Serikali imetuwezesha, tumejenga hii, tuwezesha, tumekarabati karakana, na sasa hivi ukarabati huu unaanza kusaidia chuo, kwa sababu karakana zile zinafanya kazi, zinasaidia mambo ya hapa chuoni. Leo nadhani makamu mkuu wa chuo alikuwa ananionyesha leo tulipokwenda kwenye karakana pale, kuna stuli ambazo sasa zinatengenezwa hapa kutoka nadhani karakana ya maziwa ambayo nayo imekarabatiwa inafanya kazi. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika, na imefanyika kwa sababu wote mliungana, wote jumuiya ya chuo kikuu hiki mliungana katika kazi tulizokuwa tukifanya. Matumaini yangu serikali itaendelea kutusaidia tuendeleze chuo hiki. Tunajua ni wakati mgumu, sio hapa nchini kwetu tu, dunia nzima, lakini ni mategemeo yetu hicho kidogo alicho watakachoweza kutupa sisi tuendelee na spirit hii tuliyokuwa nayo miaka 5 hii, kukitumia vizuri ili tuweze kuimprove chuo chetu. Kwa hiyo shukrani zangu za kwanza ni kwa serikali, baada ya kushukuru Profesa Mnela na wenzake.
Shukrani zangu zinazofuata ni kwa baraza la chuo likiongozwa na Chief Justice Chande. Limefanya kazi nzuri sana. Napata matatizo makubwa sana. Nakumbuka nilipewa kazi ngumu sana kuhusu rushwa. Nilipokwenda kupeleka mapendekezo yale, ilikuwa kinyume. Na bila shaka mnakumbuka kwamba nilipewa kazi ya kukusanya maoni ya wananchi kuhusu tatizo la maji. Na mnakumbuka kilichotokea hapo. Kwa hiyo kwangu kwamba nimemaliza miaka 5, tunakuja hapa, heshima mliotuonyesha na upendo ni mkubwa. Na mke wangu yeye ni mshabiki mkubwa sana wa chuo hiki hata kuliko mimi. Na yupo, kesho mtamwona kama kawaida. Yeye safari yoyote nakuja Sokoine lazima awepo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Haya mafanikio ambayo makamu mkuu wa chuo ameyazungumzia yametokana na nyinyi kuunga mkono uongozi wa chuo. Na bahati nzuri viongozi wa chuo wamekuwa pamoja. Sasa ndugu naibu katibu mkuu, hayo uliyosema tutayazingatia, lakini ujue hapa tunajaribu tuwezavyo kushirikiana. Hicho kidogo tunachopata tunaweza kutumia vizuri tuendeleze chuo hiki. Leo sio wakati wa kueleza jinsi kilivyopitia katika historia yake, lakini kama nilivyosema ni kutoa shukrani. Makamu mkuu wa chuo ametaja changamoto. Kitaimarisha shughuli zake za kitaaluma, za utafiti na ugani. Lakini ndugu naibu katibu mkuu, tunatambua hali ya nchi. Tunajua kuna sehemu nyingine ambapo tutatakiwa tutoe mchango. Tunajua serikali sasa iko katika juhudi za kuangalia mfumo wetu wa elimu na amekusanya mawazo. Bila shaka hawa nao watakuja kucontribute tuone jinsi elimu yetu inavyokwenda. Kwa hiyo tutashiriki huko, tutashiriki ili tuweze kupata mfumo ambao utatuendeleza zaidi. Lakini pia tunajua serikali inajitahidi sana katika maendeleo ya maendeleo. Inajitahidi sana katika kilimo. Na kilimo, ukiona hali ya sasa ya dunia, hali ya kilimo si nzuri. Nchini kwetu sasa hivi tuna matatizo ya kupata mafuta ya kupikia ya kutosha. Imekuwa ukiacha kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli, lakini ilianza mafuta ya kupikia. Na ukiona duniani vyanzo vya mafuta hayo vinavyoanza kuwa na matatizo. Nchi hii tuna mimea ambayo inaweza kutupa mafuta. Tuna alizeti, tuna michikichi, tuna minazi na mimea mingine ambayo inaweza kuwa na mafuta. Kwa hiyo nadhani kama nilivyoona juhudi za serikali ni kutaka kuendeleza eneo hili ili tusije kuwa tu wategemezi. Na katika hiyo, kwa kuwa hiki ni chuo cha kilimo, mimi na hakika watu wetu hapa watachangia katika mawazo namna gani Tuweze kujiendeleza kwenye kilimo, tuwe kweli self sufficient katika chakula. Baada ya kutoa shukurani hizo, niseme kwa ujumla tu, mimi na mwenyekiti na makamu mkuu wa chuo na wasaidizi wake ambao ni hodari sana, tutaendelea kujitahidi kutoa uongozi kwa chuo hiki. Mimi makamu mkuu wa chuo wakati wote huwa namwambia msinistushe tu, kama mnataka nifanye kitu basi muandae vizuri, hata mlete mawazo yenu ni nini kinaweza kufanyika. Na ndivyo uongozi ulivyo, uongozi shirikishi. Tutaendelea kuwa na uongozi shirikishi ili chuo chetu kiweze kupiga hatua zaidi katika maendeleo yake. Baada ya kusema niwashukuru wote, niwaombe muendelee. Nimesikia salamu zilizotolewa hapa, nashukuru sana kwamba wote mnashirikiana, kuanzia wanataaluma, chama cha wanataaluma, vyama vya wafanyakazi, wanafunzi, wote mnashirikiana. Tuendelee na.